Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama.
Naam, habari ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, kama upo Kenya, Rwanda, Burundi na nchi yote ile Afrika Mashariki, lakini vile vile nje ya bara la Afrika, basi mimi nikukaribishe sana kwamba heshima ambayo umeipa Umela Media ni kubwa, nasi tunairudisha kwako kwa kukupa habari bora za michezo na burudani saa 24 siku 7 za wiki. Leo ripoti inatoka ndani ya Young Africans ambao bado wanaendelea na kusherehekea ushindi waliopata mbele ya Simba Sports Club ya ushindi wa bao 2-1 kwa dimba la Benjamin Mkapa, na hivi sasa wao wanaamini wamefunga Simba Sports bao 7-2, na tayari wameshaanza kutandaza mabango kwenye maeneo mbalimbali pale Dar es Salaam Tanzania, na wameahidi kwamba taifa zima litashuhudia mabango hayo. Kipi kinaendelea? Sasa kabla sija kujuza zaidi, ni kukumbushe kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo, kwako litasomeka subscribed, ukiambatana na kubonyeza alama ya kengele. Hii itakuwezesha wewe kuzipata taarifa zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka kupitia Umela Media saa 24 siku 7 za wiki. Niite Swaxedi nawakilisha Jamhuri ya Wapambanaji, na taarifa iliyonayo hii leo inatoka ndani ya Young Africans kupitia kwa meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano, au unaweza kumuita pia afisa habari wa Young Africans Ali Kamwe, ambaye ameeleza kwamba kama Young Africans wataendelea kuweka mabango ya kuikumbusha Simba kwamba msimu huu wamefunga mara mbili. Kwa hiyo Simba Sports wategemee popote pale atakapokuwa anatembea watakutana na mabango yao yanayoonyesha bao 7-2, kwa maana bao 5-1 zile za kipindi cha kwanza, kwa maana raundi ya kwanza ambayo walikutana Simba akiwa kama mwenyeji, pamoja na hizi za 2-1 ambazo Young Africans ndio alikuwa mwenyeji wa mchezo. Kwa wao wamejumlisha kwa pamoja na wanasema kwamba wamefunga Simba Sports bao 7-2. Kwa hiyo wataendelea kuweka mabango kila kona ya Dar es Salaam na kila kona ya Tanzania, lakini pia katika kuhakikisha kwamba ushindi wao wanaosherehekea haswa wameandaa pilau kwa ajili ya wazee, kwa sababu mechi ya Simba wao waliita wazee day. Kwa hiyo wanahitaji na wazee na wao hivi sasa waweze kula pilau la kutosha kwenye eneo lao la Jangwani pale Dar es Salaam. Kumbuka kwamba mechi ile ya kwanza ambao walifunga Simba bao 5 walichinja ng'ombe na kualika mashabiki wa Young Africans na mashabiki wa Simba pia kwenda kunywa supu ili kuhakikisha kwamba wanasherehekea ushindi wao. Kwa hivi sasa wamebadilisha staili na kusema kwamba itakuwa ni maalum kwa wazee, kwa sababu ushindi huo ulikuwa ni maalum kwa ajili yao pia, na hiyo siku ilikuwa ni kwa ajili yao pia, na wazee wameshinda. Najua kwamba watu wengi wanaweza kawa hawaelewi kwamba kwa nini Young Africans waliamua kuwapa wazee. Unajua kwamba hizi dabi bwana zina mambo mbalimbali ndani na nje ya uwanja. Ndio maana waliona kwamba huku kuhusiana na nje ya uwanja tuachie wazee, ndani ya uwanja watamaliza akina Mwamnyeto, watamaliza akina Mkude na wenzao. Kikosi kizima cha Gamondi kitamaliza ndani ya pitch. Mwisho wa siku ni kwamba imebaki historia, imebaki story. Simba hivi sasa wako Zanzibar wanapambana kwenye kombe la Muungano, Yanga wao wapo bara wanapambana kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania bara na vitu kama hivyo, na maisha yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo tuone kipi ambacho kitatokea siku ya pilau. Ripoti zote tutazipata hapa hapa na mambo yote yatakwenda vizuri kabisa.